Jana juzi nilikuwa nawatania wachezaji, namwambia hamjala, wanasema mmekula ng'ombe bado mkia, wao washakula mpaka mkia wenyewe. Sasa hivi wachukue tu mapupu na bandama na nini, wafanye kisusio, itakuwa ni kitu cha fedheha kupoteza mechi ya kesho. Pengine itawaumiza zaidi wanayanga kuliko hata furaha mliowapa ya ubingwa. Uwezo wa kupata matokeo mazuri kesho wachezaji niliwaambia mnao kubwa. Kwa mfano Sure Boy, juzi Sure Boy nimwambia Sure, nenda katengeneze rekodi yako mwenyewe ya maisha. Utakuwa binadamu wa kwanza kucheza timu mbili zilizomaliza ligi unbeaten, timu mbili tofauti. Amefanya hivyo akiwa na Azam. Mungu akimjalia kesho aenda kuweka rekodi nyingine. Atakuwa Mtanzania wa kwanza, sio binadamu, Mtanzania wa kwanza kuweka hiyo rekodi, kucheza timu mbili tofauti na kumaliza katika ligi akiwa unbeaten. Ni heshima kubwa kwako, nikamwambia. Yaani mechi ya kesho wewe ibebe kama mechi yako binafsi. Wanaongea na Sure na wachezaji wote, rekodi hizi zinaishi. Maisha ni rekodi. Maisha bana, sikwambie mtu bwana, unaacha legacy gani? Watakuwa ni kizazi kikubwa sana katika historia ya Yanga, ndio kizazi cha kwanza toka ligi imeanza kucheza home and away, na hii nataka iwekwe vizuri, rekodeni tena, maanake hapa kuna upotoshaji mkubwa. Mwakisi, isikilize hii, maanake naona inapotoshwa potoshwa. Toka ligi imeanza kuchezwa home and away 1982, zipo club mbili, Simba na Azam washawahi kumaliza ligi unbeaten, lakini toka ligi hii imeanza 1966-65 Yanga imeshawahi kumaliza ligi unbeaten. Hamjawahi kuliandika hata mara moja, kwa sababu hamna kawaida ya kufanya research. Tatizo letu sisi hatuna kawaida ya kufanya research, na ndio hapo mimi nawaboksi sana. Sasa kachukueni kaandikeni, Yanga ishawahi kumaliza ligi unbeaten 1968, 1970, 1972. Ndio, nendeni mkafanya research. 1968 kuanzia hiyo miaka hiyo 60 hiyo, ligi ilikuwa inachezwa kwa mtindo, mnaanza kwenye zone, wilaya ama mkoa, zone zile ambazo kwa mfano kama kwao wao Tabora na kuna ilikuwa inaitwa kanda nini magharibi, kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya mashariki, sasa mkishamaliza ligi hizo mnakuja katika level ya semi robo final, semi final mpaka finali. Yanga miaka hiyo nilotajia kamaliza, kaanza kucheza huku kwenye mkoani mpaka katika ubingwa bila kupoteza hata mechi. Lakini kwa sababu kwenu nyie ligi mnaanzia 82, basi tunasema. Lakini kama unazungumzia ligi kwa historia yake, Yanga kishakuwa unbeaten 3 times. Nendeni mkanipinge kwa hoja, msiende kunipinga kwa kunitukana.